Mimi nikaekewa wewe, huyo mtoto mkaekwa hapa nyote wawili, alafu pesa ziko hapa kando. Nitawaacha nyote nichukue pesa.
Nakupenda mke wangu.
No money, no love.
Unakumbuka kuna ule msemo wake ule? Kuwa akimpigia huku atamgeuzia na huku. Angalia huu msemo wafanya kazi sasa.
Sasa wewe kama huna hali ndio ambao upambane na hali yako.
Penda.
Upo babu, upo nyonyo.
Saa nyingine bwana, dunia inaweza kuchapa bwana.
Subira ni silaha hiyo. Basi mchukue huyu uende naye sasa sikiza. Subira. Subira.
There's a danger in loving somebody too much. Waswahili wanasema kupotea njia ndio kuja njia.
Sasa mimi yani nashukuru kwa hilo limefanyika.
Unajua mimi ni lover boy. Huwa najua vikianza na vikiisha. Unajua yule nasi anakupenda. Nisikiza.
Hivyo vipesa vyako navyovipata kuokota okota hivyo visamaki, usione kila mtu utamsimamisha na kumwambia eti nakupenda nakupenda. Penda mke wako.
Bado sijachoka bana, hilo ni kofi la mahaba hilo, ushasikia? Halo. Narudi mimi tena.
Oh, dunia oh, ngelikuwa gari ningesimama nishuke. Dunia oh, mina hisi.
Jackson.
Job.
Do you know the symptoms of love?
Job umeanza. Job umeanza. Kwa nini?
Unajua yule nasi anakupenda.
Job. Mimi sidhani. Yeye Job jaribu kuangalia mimi na yeye dunia mbili tofauti. Sasa mnuka samaki kama mimi, mnuka uvundo kama mimi, na yeye ni mtu ana kisomo chake Job yule bwana. Mimi sioni.
Ha?
Sioni.
Wajua mwanamke ni kama shetani.
Ehe.
Anaweza kukutunuku tu wakati wowote. Sijui kama unanielewa.
Kwani nishakuwa mbuyu mimi? Eh? Job bwana wacha.
Hebu nipe nafasi unisikize nikuelezee.
Hai.
Mimi macho yangu haya nikiangalia mwanamke hivi kama anakupenda, tayari nimejua
Wewe Job.
yule mwanamke amekupenda.
Mimi sioni Job.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua sisi tulikuwa hatuna kitu tukupeleka pale.
Lakini mtu Job, mtu anaweza fanya ile kwa ubinadamu tu. Samaria wema Job bwana.
Kwani unataka kuniambia Jackson, huo wanapita wangapi pale hospitali? Wagonjwa kama vile ulivyokuwa wewe.
Wengi.
Wengi eh?
Wengi.
Ndio maana nikakuuliza, do you know the symptoms of love? Hizo ni saini za kukuonesha yule mwanamke yuakupenda.
Job.
For real, si mimi nakwambia. Yule mwanamke anakupenda.
Aha.
Amekutunuku.
Aha.
Very soon uende ukawa mtu mwingine tofauti bwana. Ukatutoa kwa zile ile mitumbi kuvua samaki.
Kwa zile dhiki eh.
Bwana, mimi nakwambia. Unajua mimi ni lover boy.
Nakuona Job.
Huwa najua vikianza na vikiisha. Ushanielewa? Kile kifaa ni chako na mimi nimekuambia. Na kama uamini, siku moja tutakuwa tukaa mahali tu tukifanya mambo mengine tofauti kabisa, tukicheka, sio vile tulikuwa tukichomaga samaki.
Basi dua yako ijaliwe Job.
Ha?
Dua yako ijaliwe.
Imekuwa?
Ha?
Ha?
Nyinyi mtafurahi nyinyi. Umaskini.
Ehe.
Upiga teke.
Oe.
Mtafurahi, mtafurahi.
Story itatoka kabisa bana, mafuvi kapu mitaani bana.
Sasha, mbona siku hizi unishikie simu?
Yeah. Ai, nimekuwa busy sana sana. Yeah.
Hata kunishikia simu?
No, hata nilikuwa nikupigie jana, lakini ndo nikaona simu yako.
Aha. Ni sawa, otherwise uko poa eh?
Mi niko sana wewe na job.
Ah, job, nashukuru naendelea vizuri.
Mm.
Ingawa kilichonifanya nikuite tuje tuonane hapa ni kimoja tu.
Mm. Mm-hmm.
Kuhusu Jack.
Jack?
Eh, Jack Lazizi wangu.
Who is Jack?
Mike ama Jack?
Mike.
Hey.
Give me a break, my dear. Nazungumzia Jack. Nikiletewa Mike hapa na Jack hapa, I choose Jack over Mike.
Why?
Mike ni msumbufu. Ananisumbua sumbua, yani si mtu wa kuelewa pia. Nikimfananisha na Jack, Jack ni mtu ana roho safi, ni mtu wa kuelewa. So I prefer having Jack over Mike.
Oh, that means Jack akona pesa kuliko Mike.
Hata Jack ni mvuvi.
Abi, mvuvi. Like wewe na mvuvi.
Yeah.
Ah, no.
Kwa nini?
Convince me otherwise.
Let me convince you. About Jack. Ni mtu yani, ni mtu mwenye ana ustaarabu. Waelewa? Lakini Mike, ai, Mike is full of scandals. Leo unampata na huyu, mara kesho sijui ako na Kate, sijui ako na Akinyi, sijui ako the, sijui nani. Mambo hayo nitaweza vipi jamani mimi?
Abi, hii dunia sasa wafuata mtu mwenye ana upendo na wewe.
Yeah.
Mike anakusort bill zako.
Aha.
Mike mko level moja. Isitoshe mimi naona you look good together. Wako.
Hujamjua Mike vizuri. Nafikiri tu kwa nje ukimwangalia sura yake waona ni mzuri, lakini nikakupa ukae naye wewe utaniregeshea mimi na mimi namtupa takatakani. Siwezi kaa naye.
Ahe, ulimrokota pia mvuvi?
Sikumwokota. But we met at the hospital.
Okay.
Yeah, mahali nafanya kazi, hapo ndipo tulionania. Na siwezi sema mengi kumuhusu, maana he's one of a kind yani.
Kwa sababu hana mengi ya kusemwa. Mike is a nice guy, Abi.
No, huwezi ni convince na Mike. Sasha, kusema kweli, yani nimechoka na vitimbi vyake vya kila siku, si vituko, si maneno, yani haishi maneno yani. Na mimi kwa moyo wangu mdogo, siwezi stahimili mambo yake tena.
So umeamua ni wewe Nas na mvuvi?
Kabisa, mimi Nas na mvuvi.
Makubwa hayo. Acha tumngojee Mr. Mvuvi.
Basi hata juzi tulivyokuwa na Saidi, tulikuwa tuongea story hizo hizo. Nasema yule mwenzetu alibahatika.
Lakini sasa twaibeba hivi. Nguvu ya maji ni mawe. Sasa nyinyi mkinipa nguvu sina shida mimi.
Sasa kama tulikupa nguvu wakati wa huzuni, ndio sasa wakati wa furaha.
Lakini kwako mimi naaminia.
Ha?
Kwako Job, wewe ni mtu wa busara bwana. Wewe kila kitu hapa ni sawa. Wewe uangalia hivi ukapima kisha ukaniambia hapa kwaweza pitika hapa.
Alafu huu mnazi umechukua kwa Chengo kule ama?
Mzee Balo.
Oh, kwa Balo. Wana mti mtamu namna hii.
Yule bwana saa 10:30 juu ya mti.
Mtamu kitu cha chemsha hichi.
Basi hiki hata hujapata kitamu wewe. Wakati kama kumefunga funga mawingu hivi.
Wacha.
Ukiweka hapa.
Wala na mkate. Tulikwenda mwingine wakati mwingine sehemu za Kaloleni kule, Makomboani kule.
Juu kule.
Usubuhi kabisa wachemka. Mpe. Niliula na mkate.
Ule basi uliopaka na tosi ule.
Laundi.
Utakuta wengine wanakula na tosi ule.
Wacha.
Tosi.
Tosi utie ndani nini?
Tosi hizi hizi ngumu hizi. Waoroweka. Na ukitoka hapo wewe umeshiba na warewarewa.
Ule wajuzi ulinipiga. Wajua mimi huwa sikuzoea kilalo bwana.
Alafu huu shida yake kubwa ni kwamba ukiunwa hivi alafu ende wageni.
Jackson.
Abi.
Jackson. Mambo.
Fit sana.
Za masiku.
Salama.
Uko poa eh? Uendeleaje na hali?
Niko sawa.
Vizuri.
Karibu, karibu.
Asante.
Job.
Sasa Jackie, mimi naona umepata mgeni. Wacha mimi niwaache kidogo. Karibu.
Sawa.
Asante.
Karibu kae.
Asante. Asante Jackson. Asante sana.
Aha.
Za masiku endeleaje?
Mimi naendelea vizuri. Nashukuru hali yangu sasa iko sawa.
Ndio vizuri.
Haya. Umefikaje hapa?
Mambo madogo hayo, Jackson.
Hai.
Yule mtu wa taxi yule aliyokuleta wakati ule ulikuwa umeletwa hospitalini, ndiye nimemwagizia akanileta mpaka hapa.
Aha. Oh, yule yule dereva yule yule.
Kabisa.
Ah, basi karibu hapa.
Maana nilitaka kujua waendelea vipi, hali kwa sasa iko vipi? Yeah.
Kwa sasa naendelea vizuri. Hapa ndio kwetu. Karibu.
Kuzuri sana. Nimependa mandhari mazuri sana. Ah, pazuri sana.
Hapa ndio nyumbani. Ukiniona kule basi hapa ndio nyumbani.
Ndo nyumbani eh?
So karibu sana.
Nimepapenda.
Karibu.
Nashukuru.
Uko smart.
Asante sana. Asante. Pia umependeza. Ah.
Ah, wapi maisha yetu ya kijijini ni hayo nayaona.
Si ndo hivyo.
Ah, karibu.
Nashukuru. Nashukuru sana. Ah.
Sasa ngoja kidogo. Kidogo tu ngojea.
Okay, ni sawa. Haina tatizo Jackson.
Jisikie uko nyumbani.
Aya, asante.
Naja sasa hivi.
Haya.
Haya. Saidi. Saidi.
Nani?
Ah, heri bwana nimekupata bwana.
Ah.
Vipi?
Safi vipi?
Poa poa.
Mbona mbio mbio kuna hema nini mbaya?
Ah, bwana ni bwana una 200 hapo?
Kuna nini kwani?
Ah, bwana Saidi, bwana saidie bwana.
Mbona dharura leo kwani kuna nini?
Ah, maswali mengine utaniuliza baadaye bwana, nitakueleza. Wewe nipatie 200 uko nazo nipatie. Nipe nipe nipe.
Kwani una ramli nini? Kwa umejuaje na shilingi 200? Nani hiyo hiyo tu peke yake ndugu yangu.
Wewe nipatie bwana, jungu kwa likosi uko huko ili bwana, nipe nipe. Mimi nitakueleza baadaye bwana, iko shida gani?
Ah.
Sawa? Ha? Asante bwana.
Haya sawa. Haya sawa.
Ama una nyingine unataka kuniongezea?
Ah.
Haya, asante bwana.
Haya bwana.
Nakuwa pale kwa Jackson kwa pewa gambe kidogo kidogo hivi na nini.
Zile mishemishe zenu. Mnajua mambo yenu.
Chukua kitu safi ilikuwa kwako tupewa pewa pale na nini. Chukua kwa Charo hapa maskani yangu kwa chini wewe mzee.
Oh, kwa yule mzee pale chini.
Ah, hapo bwana. Ah, mali safi. Da. Bwana. Kidogo kidogo bwana. Ukaja mwana pale. Da. Mtoto kitu bwana.
Huku mtaani ama?
Sijaamini. Wakumbuka wakati ule tulimpeleka Jackson hospitali?
Oh, hospitali kule.
Yule nasi aliyotupokelea.
Wacha we.
Bwana.
Yule mtoto chuma yule.
Sijaamini huyu jamaa hata sijui kama huwa ana sare gani.
Jamaa na bahati na wazuri wazuri kweli.
Manake huyu kama si kisirani pia ulikuwa mwana vipi? Tindo?
Tindo, tindo.
Ha? Basi ndo kabisa. Mtoto akaja freshi. Mimi nakwambia hata natoa miwani bwana, stimu imeruka.
Yule Jackson bwana.
Stimu iliruka nakwambia sikuamini kwanza. Ah, naona yule mtoto habari zenu, habari za kushinda na nini na nini, stimu zi. Ah. Mimi kaona wacha nichukue mziki wangu mimi nitoke.
Mimi najua rudi rudi sana.
Ndio nikachukua mimi ile mboko yangu na ile ninio, nikasema acha niondoke, lakini mzee sijaamini mpaka sasa bwana.
Najua za mzee Majuto ulizichungulia sana. Chabo.
Bwana yule bwana achana naye bwana. Huyu jamaa kweli huwa saa nyingine anapitwa na vitimbi visirani. Lakini huyu jamaa anang'oa mbegu sikufichi.
Yule bwana na bahati.
Mazee mpaka yani nilikaa nikaenda kaa kando mpaka nikafikiria kama ingekuwa watu waweza kufanya request kidogo application ya miaka kadhaa itolewe nyuma. Sijui wakati huo nilikuwa wapi vitu kama hivi sivione. Hakika tena hata mimi nashangaa hapa. Naanza kuviona sasa nikiwa mtu mzima.
Jobu, Jobu. Ah, Jobu wewe.
Yule jamaa Nazare bwana, hakika yule jamaa ngekewa.
Eh?
Anangekewa yule jamaa kuokota hivi vitu.
Ah, sasa Jobu. Hiyo yule jamaa ni bahati yake. Alafu vipi ule umebakisha kitu?
Ah, nakwambia tayari nishinda kunywa nikasema mpaka nilete umbea hapa kwako nikuelezee kuhusu mtoto tuliomwona pale hospitali.
Sikia manake
Unajua nimeanza kujiuliza maswali mengi, alikuwa anakuja kumjulia ni mgonjwa ama ni vipi, lakini naona yule mama ana tabasamu za kimapenzi hivi.
yeah. Wewe. Hata hiyo ni yake. Fanya hivi.
Aha.
Si basi tukutane pale maskani, kachukua tukutane pale chini ya mwembe pale.
Hiyo gambe sio? Hapo. Wacha nikakuchukue. Alafu Kulikuwa na kile kijikuu kulikuwa sema sijui kimelemewa kina kidere sijui na nini.
Ah, nimekipatia kidogo na dawa dawa kidogo, lakini kimenawiri saa hizi.
Mimi nilikuwa nataka tukirarua na ile design, sio?
Basi si sawa, si jamaa tutasherekea.
Fanya hivyo basi.
Si tutasherekea jamaa kapata mzigo.
Poa basi naja sasa hivi.
Wewe basi usi
Ah, sasa hii mara hiyo hiyo naja. Sasa hivi.
wai wai, mimi nakujua ukianza sije.
Eh. Ah, hata usio na wasiwasi.
Tena japata iko nusu imeisha.
Kabisa, angalau tusherehekee mwenzetu bwana kuokota vitu vizuri.
Ah, sawa. Ni basi ndio hivyo ndia ndani nije. Sawa. Haya.
Karibu.
Asante sana Jackson.
Endelea.
Asante.
Haya. Maisha huwa hivyo.
Si mabaya, sio mabaya.
Si tushazoea. Tushazoea pande hii.
Mshazoea eh?
Huku wakati wa jua kuko hivi. Kinyesha mvua pia uzuri sana, kwavutia sana.
Jackson, madhumuni yangu kufika hapa ni kutaka kujua mambo mawili tu kutoka kwako. Jambo la kwanza, ningetaka sana kujua familia yako. Na cha mno, nilitaka kujua unaishi wapi. Ingawa nimeona mahali pazuri sana, mandhari mazuri, matunda tele.
Hapa ndio nyumbani. Asante, hapa ndio nyumbani.
Nimefurahia. So, about family?
Kwa upande wa family, hapa tulikuwa tukiishi kama familia. Na baba tangulia fariki. Dadangu pia naye vile vile.
Ah, pole sana.
Nilipotoka hapo napo mama naye akafuatia juzi. Sasa
Pole sana Jackson. Pole.
Vile vile pia niko na kakangu. Kakangu tajiri sana, ana mali. Lakini cha kushangaza ni kwamba hataki kusikia kuhusu sisi, kwa sababu sisi ni mafukara na maskini, lakini yeye ni tajiri sana. Kwa ufupi, Tumbo moja kabisa.
Kakako kabisa.
Na pesa sana. Ndio mara nyingi mimi huniuma hili jambo, sipendi kuzungumzia hili jambo.
Pole sana Jackson. Pole.
Anyway, tuachane mambo ya familia.
Pole. Ni sawa.
Vile umekuja karibu.
Asante. Zaidi ya hapo, naweza kuuliza kitu?
Uliza tu, haina shida. Uliza, haina shida.
Maana nimeona matunda mengi. Na wajua matunda yanaongeza damu.
Sana.
Hivi nilikuwa nataka kama nitapata fenesi, sijui kama zapatikana huku.
Huku mengi sana. Huku utakula zabibu. Ukifika huku kwetu sisi mashambani kama uko peponi.
Aha. Ah.
Kila tunda utakalolihitaji utapata. So kwa mambo ya matunda nitamwambia mtu fulani atakutundia kisha uende.
Ni sawa. Aha.
Hata nazi pia utabeba. Haina shida.
Asante. Nitashukuru sana.
Mwanzo wewe atakusaidia sana. Atakufanya utazidi kuwa mrembo.
Yanisaidia. Ala.
Anakurembua matunda ukila mtu kama wewe. Kwa hiyo usijali, usihofu.
Ni sawa.
Wewe kula kisha ukimaliza.
Ni sawa. Asante, nashukuru.
Sawa.
Haya, tuendelee.
Haya. Cheers.
Unataka cheers? Okay, to us.
Mimi usikia wenyewe akisema cheers. Ah.
Ni sawa.
Swaiba, mimi hata yangu imejaa mwenzangu. We, hapo nitosha. Hebu jaza twende. Sijua tena kule harusi tuanzaje kupitwa?
Nakwambia.
Afanya haraka.
Alafu Swaiba, wajua raha yenye ambayo niko nayo.
Eh? Najua ukosi.
Hey. Yaani vile ambavyo nilikuwa namtamani Jackson kama saa hii. Halafu kaachwa. Wajua nitafanyaje? Mimi mpaka nipite naye, litoke huku lirudi huku. Yaani lazima awe wangu.
Na mwenyewe ulipokuwa ukiomba hiyo nafasi.
Upo. Hey. Haya Swaiba, twende zetu.
Jackson lazima aingie katika 18 zangu.
Lakini nakwambia hivi Swaiba, yani ili swala usililazie damu. Yani ameenda tu hivi, wajipitisha pale hivi hivi hivi, akikumbuka venye alivyoacha, nakwambia akiona toto toto si toto la pita.
Swaiba wanifundisha. Ha. Ha.
Atajua ajui.
Tufanye haraka Swaiba. Siwajua tena huko shughulini.
Nakwambia madera nao ndo yako hapo. Anatungoja apitwe nani? Papitwi mtu.
Acha niwe mbele naweza kutana na Jackson.
Jipe moyo mama.
Sasa Jackson, mi nimefurahi sana kuja nyumbani na kama hutojali, ningefurahia sana kuwa nakuja kutembelea, nakuja naangalia mtoto, najua hali ya mtoto. Naona itakuwa bora zaidi.
Haina shida, karibu.
Asante sana.
Karibu.
Nashukuru, na kabla sijaenda, ningetaka nikuachie kitu hapa uweze mtoto aweze kupata maziwa na Weetabix.
Haina shida. Waiter?
Maana Weetabix.
Ha.
Weetabix ni chakula cha mtoto ambacho kinachanganywa na maziwa. Kwa umri aliofika anahitaji kula, maana itampatia nguvu kwa vile hanyonyi. So hii itaweza kusaidia. Then nikirudi tena mimi mwenyewe nitamletea maziwa, Weetabix na vitu vingine atakavyokuwa anahitaji.
Haina shida.
Na kuomba uchukue.
Hii itanisaidia sana.
Eh? Ni sawa Jackson.
Hii wiki hii itanisaidia sana.
Hata usijali Jackson. Nitamletea mtoto shopping towards the end of the week.
Ah, ni sawa.
Nitamletea shopping ya kutosha.
Asante.
Maziwa, Weetabix, vitu vitu tu vya mtoto.
Asante.
Eh.
Sawa.
Sasa naomba kama unaweza kunisindikiza kidogo.
Haina shida, twende.
Okay, asante. Haya.
Wewe ukija.
Mi nimependa hapa nyumbani. Ni mahali pazuri sana.
Basi huku kokote huko.
Ni nyumbani, eh? Nimepapenda sana matunda mengi. Na mtoto pia anafurahi kula matunda kila wakati. Maana ni healthy kwa mwili wake. Sawa. Sawa, mimi hebu
The Western just the tapping given. I'm never gonna say the world sing with you. Oh, wife, vipi?
Mimi nilikwambia usinisalimie vipi? Mimi ni mtu mzima, wewe pia mtu mzima. Wewe unajiona mtoto mdogo sana hapo ulipo.
Sina kusalimia nakwambia vipi wife?
Mimi mtu mzima pale nilipo na wewe mtu mzima hapo ulipo, wanisalimia vipi? Vipi na wapi?
Sawa, wewe waniona mimi mzee lakini bado nakuona demu tu wife.
Ni sawa yako kuniona demu, lakini si haki yako kuniambia vipi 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 nini sasa manake?
Ah, basi tuyawache hayo. Ah, yameisha.
Leo wanigoteza, kuna nini kwani leo?
Ah, huna vitu bwana. Si wewe unajua mwanadamu kulala kuamka saa nyingine kama mawingu, leo ya mvua, kesho.
Ah, leo utaniambia wewe. Ehe.
Sasa bwana, mimi ninakuja na jipya kuhusiana na huyu Jackson. Ushanielewa? Kwa hili swala la mtoto wake. Maana kama hivyo unajua yule mtoto saizi hana mtu wa kumwachia. Sababu wale majirani zake kule kila anayekwenda kuguswa ataka kitu. Na saizi baharini wapajua vile palipo, kumekauka, wewe mwenyewe wapajua. Sasa nikaona swala kama hilo acha nikamshirikishe mke wangu Makerita, ushanielewa? Kidogo pale najua tuweza saidiana mawili matatu. Wewe unaonaje huyu mtoto ukimchukua tukiwa tukaa naye hapa ndani ya nyumba?
Kumbe saa nyingine una uzima wa kichwa.
Kwani mke wangu anchukulia chizi mimi?
Hicho kichwa chako saa nyingine huwa kinjamaa vya swa. Lakini leo kuja na mambo mazima ya kiutu uzima tena. Kama ungekuwa hivyo siku zote, mimi ningekupenda hata sijui ningefanyaje.
Kwa hivyo
Ungekuwa hutoki hata wewe hapa.
tata kuna mimi sasa unipende.
Ah, kukupendeza kwa ukitoa guu pale, haya ushaanza mambo ya dogodogo huko, lollipop lollipop lollipop. Maana ndio nini?
Samaki wote wakubwa naokuletea hapa bado huna mapenzi na mimi.
Kwani kwetu tulikuwa sisi samaki wakubwa.
Sasa wewe unaje hili swali?
Ni swala zuri. Tena zuri sana kwa hili, hata mbele ya Mungu pia utakuwa umefanya mambo mazuri sana.
Kweli? Maana mimi nimeangalia, alafu sasa yule kiumri ni mdogo, hajakuwa mjanja kama sisi, unajua?
Bado mdogo sana ule mtoto.
Sasa sijui wewe, maanake nilisema lazima nije nikushirikishe. Siwezi fanya mambo hapa kiolela holela, maana saa nyingine wewe wasema mimi chizi, wewe ndio kabisa huwa walipuka. Naweza mbeba huko, nikifika hapa kukadunda.
Lakini uchizi wangu siujua pale unapotokea.
Naelewa. Sasa kwa hivyo ina maana tumchukue.
Ah, hivi. Tumchukue, lakini tukishamchukua yule mtu, mimi nakwambia kabisa mambo ya kutoka nje na lollipop lollipop uache.
Lakini sasa mimi huwa naenda mahangaiko yangu bana. Hii mambo mengine ya lollipop wewe unaosikia hizi ni uvumi wenyewe wanakuambia rumors.
Umrongo huo. Umrongo wewe, nasikia wapenda kuchafua chafua. Mimi hata kuchafua kwanza sijajua ni nini, lakini nasikia wachafua chafua. Hivi waniletea mtoto hapa, sijakataa, nampenda kabisa mtoto. Wataka unibwage mtoto pale usiku kucha mimi nikeshe, wewe ndo kachafue. Kwani mimi siwezi kwenda chafua na mimi?
Lakini silali nje.
Oh.
Nikija najachafua na mke wangu hapa ndani.
Ah, ningekuwa juu kila siku.
Huwezi kwa? Ha?
Ningekuwa juu kila siku.
Wivu wako ndio kusumbua mke wangu.
Shikamoo.
Acha.
Hii mwangalie, kuna kopo la uji hapo ndio kanwe.
Alafu na sawa, alafu nakuuliza, huyu Katembe yuko ndani?
Niulize. Katembe naona yuko nje.
Ametoka?
Yuko nje huko nyuma lakini.
Nilikuwa namuhitaji mimi hakika. Sababu mimi
Ah, kanwe ile kopo la uji alafu tupangane tukale lollipop sote leo.
wewe ndi mahali kokote.
Mambo ya kuachiwa mtoto watu watende zao kasharobani.
Mwenzangu. Nasikia unileta white kule, umetoa white umeingiza white.
Sasa ya wauma na nini nyinyi? Ya nitoe white, nilete blue, nilete pink, ya wauma na nini nyinyi? Iwa ume na nini nyinyi?
We, tena umejaribu mwenzangu.
Jackson.
Yangu sikujaribu nkutenda.
Ah, kutenda gani wewe?
Kwani hamnijui nyinyi?
Ah, na tofauti gani na hii mali bwana
Nani? Nani?
Unashangaa, hebu niangalie
yule?
We, huyu.
kwanza. Tazama kitu mtoto, upo.
Sasa nikufanyeje mimi?
Hey.
Nikufanyeje hivi ulivyo, nikufanyeje?
Sasa mimi nina tofauti gani na ule cheupe chako?
Nikupeleke wapi wewe? Eh? Kama ningekuchukua wewe labda nikutie ma stitches ama nikutie super glue.
Ah, we mwanamke umbea bana, mwanamke
Tutaangalia kama ataishu. Upo.
Siwezi, sina mbea mimi.
umbea. Ambaye si mbea hajakamilika.
Mimi naambia hamna kazi ya kufanya hapa mtaani, nani asiwajua nyinyi umbea
Mwambie ajue huyu.
Hatuwajua umbea, ataka nafasi, nafasi tunayo.
wenu? Mtapata mabwana basi kama umbea wenu huu hamtawacha huu.
Ah, kwambia nani atakuolewa wewe?
Niwapeleke wapi mimi?
Chukua mali uweke ndani.
Unamshangaa. Angalia.
Wewe vipi babu wewe?
Utazidi kushangaa sana. Natoa white, naeka black, naeka colored.
Tutaona.
For your information.
Si niko hapa mimi kijijini. Labda iwe sio mimi Stella, lakini tutajua tu.
Utafanya nini wewe? Ah, ushachelewa jamvini, karamu ishaliwa.
Oh, wacha kubabaika, wacha kubabaika. Utatafuta wazungu, mwisho utaishia
Si ndio
Wapi? Hapa,
hapa.
hapo?
hapa.
Utaishia hapa.
Paka afunge.
Afunge nini?
Hey!
Ukisha zip mdomo wako unaweza
Mtoto mzuri mimi, wanionaje? Tena sina maringo, upo?
Chema cha jiuza mama, kibofu cha jitembeza upo.
Wapi? Wapi hapo?
Hapo.
Hao ni awahenga.
Nenda kwanza na samaki zako.
Angalia yenu. Hao ni awahenga walienda.
Mimi nakwambia, mimi nauza samaki lakini nyewe wenyewe mshaiya wasiwasi.
Ah, wasiwasi wa nini
Wasiwasi gani?
Basi hiyo ni trailer, bado movie sasa.
wewe? Ah?
Movie gani?
Wasiwasi gani?
Mtajipanga raundi hii, mimi nawaambia mtajipanga. Mimi na masamaki yangu na kaladi zangu mtajipanga.
Muone.
Sio kwa jikofia hilo babu.
Kwenda huko.
Muone kwenda.
Kwenda mwana kwenda huko.
Muone kwenda, nenda.
Sawa, mimi naenda. Alafu wewe nitakuja kulia ngisi wewe. Utaona wewe. Sawa.
Alafu kibibi. Unajua kama anasema kweli huyu.
Hapana.
We, hebu twende zetu.
Wenyewe. Hodi. Jackson. Hai, waendeleaje baba? Waendelea vizuri.
Nashukuru.
Mtoto nao.
Hana neno.
Ah, nimesema je nitembelee nikuone nikujulie hali na mtoto.
Fanya vizuri, ha? Sasa mama, wacha mimi nilete viti basi tukae kidogo.
Hata na haraka, hata sitakaa. Nilikuwa nakupitia tu, nataka kuteremka hapo shambani nikaangalia manyani manake kuna viinda vijatolewa.
Na msimu huu basi ndio msimu wao.
Si ndio hivi, ndio hivyo.
Haya.
Sasa mimi baba. Mimi yani Kila nikikaa huwa nafikiria haya maisha yako vile ulivyo na huyu mtoto, wewe mtu wa kazi na mvuvi, si wajua mambo yake ya usiku usiku.
Kweli. Kweli.
Sasa mimi nikaonelea leo nije nikwambie ile nilionalo moyoni. Mimi ningependelea kama enda zako uvuvini, yule mtoto huo ukiniachia. Ukitoka huko shughuli zako wewe ukijamchukua.
Hata kusumbua.
Uonaje baba? Hata nisumbua.
Basi sawa kama wewe mwenyewe umeamua hivyo mama. Haina shida, mimi nitakubwagia. Kama nda zangu baharini kwa mambo yangu nitakuachia pale.
Wamwacha hapo, ukitoka hapo hujachukua mwanao na ukijamchukua atakuwa amekula, ameoga, hata hatakusumbua sana.
Basi utakuwa umenisaidia.
Manake baba nakuonea huruma, una kazi ngumu.
Utakuwa umenisaidia pakubwa. Ndio hivyo. Ndio hivyo. Ni kama unavyoona pia hapa, ndio hivyo.
Haya baba. Haya, acha ni wani huko shamba nikaangalia angalia mpate kurudi na mimi.
Haya haya.
Basi tupige pande letu nayo mjomba, si tupige pande.
Mtashangaa sana. Pande gani? Kwani mtu akija nani waacha bwana?
Kila mtu yajua nayo ulipigwa
Hapa yani habari zipo zimeenea.
tunasikia ulipigwa fungu.
Watu hapa kijijini ndivyo walivyo,
Donge
Lakini
kuongea ongea maneno ya
dogo.
urongo bana, lisemwalo liko na ulipigwa, unasikia ulipigwa
watu ndivyo walivyo.
Ulipigwa donge.
fungu la nguvu mzee.
Alioniachia posho yangu mimi na mambo mengine.
Basi tupige pande nawe. Sasa si watu wasota sote huku bwana.
Si posho sasa ya kuganya kila mmoja bwana.
Sasa nashatukumbusha Jackson.
Nini?
Unajua hata ile 200 yangu pia na bado.
Wewe nao wajua.
Saidi sio hivyo bwana. Mimi 200 yako nitakupatia.
Wewe nao wajua pia wachekesha.
200 yako nitakupatia, bora nikipata nitakupatia.
Wewe wachekesha.
Sasa 200 na hiyo posho yake juu ama 200 peke yake ndugu yangu?
Wewe badala kusema upewe jero, wasema 200 huyu jamaa alipigwa pande.
Akija tena ameniahidi atakuja.
Ile 200 ni ile nilikuwa nilimpa, aliniambia nimkopeshe, nikamkopesha.
Ungengoja ukapa hii pande lako kwanza, alafu ndo kadai deni lako.
Pande atanipa na deni pia atanipa. Sasa amesema atanipa.
Job, mbona wewe mchochezi bwana hivi wewe?
Lakini nawe wewe una ngekewa kweli bwana. Hivi vyeupe.
Yangu yawezi, mimi nilikwambia yangu yawezi. Wasema wewe sijui amezabachani, sijui ajita nani.
Una msese, ngoja, ana msese nini?
Mtete gani?
Kweli tuambie naye utupeleke na sisi wajua.
Hakuna mtete wote.
Alafu vipi Jackson? Ndio sasa umeamua vipi? Usuyo mzungu. Naona nasikia sasa hii
Bado mambo bado tuendelea kujipanga panga bwana.
Ana mpya huyo, achana naye naye, ana mpya huyo kabisa. Wewe ukifanya mchezo
Sasa wewe mpya wewe Job wewe maswala yangu. Wewe lakini mbona umeavalia njuga namna hiyo maswala yangu wewe?
wewe ndugu yetu lazima tukwambie, basi utishe usaidizi nawe. Wanza kuitisha wewe wachelewa.
Usaidizi gani? Nyinyi ndio wale ambao mngoja mipira ya nje.
Sasa tuyawache.
Mmerudisha uwanjani.
Tuachane nayo hilo pande ndo utatupa utupi ndugu yangu.
Hamna pande.
Juzi nasikia ukaokoka wewe.
Posho ilikuwa ndogo bwana. Mimi mwenyewe ni madeni kibao.
Ama ashaanza kuzipeleka kule.
Umeanza?
Maana alikufa kule unajua.
Job umeanza?
Sijaanza na kueleza. Mimi sina kujua pale ulikufa ukaoza wewe.
Mimi sina paka bwana, ambaye nafuga kama wewe bwana. Wewe mpaka vijisamaki vidogo vidogo pia peleka kwenye paka huko.
Lakini mimi kulingana na umri wangu ni haki.
Nakumbuka.
Mwanzo wewe watakikana sasa umri wako huu ndio mfano mwema.
Ni haki ni Ndio nakwambiaje? Mimi umri wangu huu ni haki nikienda ungana kule.
Huna bonga. Bonga zikuishia.
Ndio nikakwambia.
Jobu nakwambia. Si mimi kuna siku nilipitia pale nyumbani. Kapata anazozana na shemegi.
Huyu.
Nikasikia mi bana pesa, mi pesa. Shemegi yule.
Achana na kisirani yule.
Sasa kwa sasa vile nilipata ile pesa ile.
Wachana na kisirani. Ela huyu sasa, huyu.
Sasa huyu ataitisha roho. Huyu waitisha roho sasa.
Huyu mzungu huyu, ambaye msema mzungu huyu. Senti.
Wacha.
Fedha.
Sasa amekuja mwenyewe pale pale alikuwa akikataa ndio tukamwambia.
Hela. Sija. Funga. Oi. Nani hapo?
Jackson, mambo?
Poa.
Waendeleaje?
Uko fiti?
Uko poa? Mimi pia mzima.
Mbona hukunitaarifu kama waja?
Nafikiri uliniruhusu kuja hapa.
Haina shida, lakini ungenipigia simu.
Lakini sikuona haja ya kupigia simu. Niliona vile niko lunch, niweze nipitie nije nikusalimie. Lakini nikapata mtoto kule kwa rafiki yako yule Job. Tukaongea ongea kidogo kisha nikaomba nifikie hapa na mtoto.
Lakini uko sawa.
Niko sawa kabisa, nimemtengezea chakula, nkula. Hata antulia wamsikia.
Na yeye amekupenda, usumbua huyu, msumbufu.
Yosumbua? Basi damu zetu zimeshikana hizi.
Msumbufu sana.
Hajasumbua kabisa, nkula. Wamuona vile alivyotulia eh?
Namuona. Dadi. Yeah. Sasa nikuulize hivi, kama ungekuja alafu baadaye pengine nichelewe kurudi.
Na hata Halina tatizo. Ningefanya kile ambacho nilikuwa nahitajika kufanya kukusaidia, maana huyu mtoto bado ni mchanga. Alafu nikaandika note nikuwekea hapo ndani. Ungejua nilifika hapa.
Ah, bila shaka ningeona.
Kabisa. Karibu keti, maana chakula kiko tayari, nishakuandalia.
Umepika?
Kabisa.
Ah, Abi.
Kwako tu, keti nikuandalie.
Sawa. Haya haya.
Haya. Naomba nishike huu handsome boy hapa kidogo.
Ah, mlete hapa huyu.
Ah, basi baba, basi.
Ah. Bas.
Basi.
Dadi, bas. Ona huyo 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 huyo. Si nimekwambia huyu we. Bas.
Atanizoea tu. Ni kwa muda.
Bas. Bas.
Hivi Jackson, ni nini kinachokusumbua? Ni mawazo ya nini ambayo unayo?
Abi, ni mengi sana ambayo yananisumbua kwa roho yangu. Na lakini nikuulize, wewe huwezi ona kama mimi si hadhi yako kwanza? Kazi yangu mimi mwenyewe ni uvuvi, na visirani ndio hivyo vinaniandama. Kwa ufupi, mimi sidhani kama naweza kuwa hadhi yako. Wewe jinsi ulivyo, unaweza tafuta mtu ambaye aweza kuoa, mtu wa thamani kuliko hata mimi. Mimi sioni kama ni klasi yako,
Jackson, usiseme hivyo. Usiseme kuwa wewe huna thamani. Usipojithamini wewe utathaminiwa na nani? Wewe mwenyewe una thamana kubwa kwa watu wengi. Usijione kuwa huna thamani.
lakini hii mikosi yote inayoniandama Abi, we huioni
Acha nikwambie, kila mtu ana zare yake, ama kila mtu anakuja na baraka zake. Kuna wale ambao ukishikana nao nuksi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kuna yule ukishikana naye mambo yanafunguka, baraka zinafunguka, milango yani kama yote inafunguka. Hata kazi ya uvuvi utasahau. Lakini sio kila mtu ati anafanana na mwingine. La, usiseme hivyo. Jack, usiseme kuwa huna thamani. Kama ni hao wengine, labda hao ambao unadhania, lakini kwangu mimi Abi, una thamani kubwa sana. Tena sana.
kivipi? Job, mi kuna jambo la nishinda
Jambo gani?
kuhusu huyu Abi.
Abigail ana nini?
Wewe huoni atakuja niletea vijamaa vyake hapa nije nipigwe mimi bure hapa? Yeye hii kuja huku kwangu ndio ni shida. Yeye huoni kama yeye kuja niletea majamaa hapa wake hapa vijamaa vyake kutoka huko nije nipigwe mimi bure hapa na mambo yake hayo.
Unajua Jackson, wewe unanichekesha.
Najua nini Job, na nakwambia kitu cha kweli. Unajua usichukulie kama mzaa. Hili jambo mimi linanisumbua. Na wewe ndio waweza toa suluhisho hili kitu wewe.
Unajua shida ni kwamba umevua samaki mpaka akili yako hii imekuwa kama ya samaki.
Dharau
Sio dharau. Wewe huwezi kuona katika macho yako tu ukaangalia ni nini kinaendelea hapo.
nini? Isipokuwa mwisho namalizia kwenye vita tu hapa.
Sikiza nikwambie.
Mimi nina kipi cha ambacho nitampatia mimi msichana?
Ndio nakwambia sikiza, nisikize kwa makini nikwambie. Si unataka ushauri wangu wewe?
Aniambie.
Atulia nikuelezee ushauri wangu. Usifikiri siku zote ukasikia mtu ametunukiwa na shetani basi ukaona ni lazima wawe ni majini. Hata wanawake wengine ni kama mashetani bwana. Wewe huwezi kuona wewe huyu mwanamke anapokujali na ana pesa. Ama huwezi kufikiria katika akili yako wewe ukaona. Mimi mtu mzima, mkubwa wako wewe mdogo wangu huwezi kuona. Mimi mkubwa wako naona. Wewe nini bwana, amka wewe.
Sasa Job, mimi nikuulize, mwanamke mrembo kama huyu apende mvuvi kama mimi ambaye sina chochote? Hilo la kuingia kweli wewe kama Job wewe?
Na sijui nikurudie mara kwa mara ndio nimekuambia nini? Ukisikia saa nyingine hata Waswahili wakwambia da, Yule kijana katunukiwa na shetani, mfano pengine yuko na mwanamke wa kizungu. Si shetani, mwanamke huwa saa nyingine ni kama shetani. Hakikupenda hataki kujua vile wewe uko, bora wewe amependa. Hao huwa kwa hivyo bwana. Mwanamke ashakupenda.
Kwa hiyo ushauri wako?
Kwani wewe huwezi kuona kwa macho yako? Ha? Ushauri wangu mimi nakwambia hivi, wewe jiwekelee pale mazima. Ushanielewa? Mgandame yule. Chukue bwana. Ndio ashakuja yule, mimi nakwambia kweli. Kila siku nakulilia, kila siku nakulilia. Hata mimi unajua nashindwa ni mtu wa aina gani. Unajua tafadhali saa nyingine Saidi waweza mwambia kitu fulani akasikia. Lakini wewe una kichwa kigumu.
Yaani mimi nikuthamini wewe. Leo hii nimekwambia undani wangu. Kisha bado wewe wanifananisha mimi na Saidi.
Ndio hapa nakwambia vipi, sikukufananisha na Saidi. Saidi huwa anachukua ushauri, ikiwa amekuja kwa ushauri kwangu nikimpa, huwa anaupokelea vizuri. Lakini wewe una kichwa kigumu. Nishakwambia mara kwa mara kuhusu huu mwanamke. Sishawahi kuambia hata kama ni mimi angeanguka laini yangu huyo. Ah. Tuyawache hayo. Kitu niliyoko nayo.
Tamaa zako umeanza tena.
Kitu nakwambia hivi ndugu yangu. We mshike huyo mtoto.
Kwa hiyo nishikilie hapa hapa mimi.
Ndio maana yangu. Kwa sababu gani? Hii wewe kuanguka pale uende hospitali ilikuwa kama sababu ndugu yangu.
Oh, dunia oh, ngelikuwa gari ningesimama nishuke. Dunia oh, minahisi kama ishanipiga mateke. Moyo kila wakati, japo kuna vingi vigingi, muda mwingine nadhurika nafsi, kwani ya walimwengu ni mengi. Kama kupata na kukosa yote ni majaliwa ah. Hichi kidogo nilicho nacho ndicho lichojaliwa.